Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to two, three people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Maralal. Si hata nyinyi mko na nyinyi ni watu wa serikali ya Kenya? Serikali ya Kenya ni yenu ama si yenu? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Sasa niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, barabara hawajui, akili hawana. Sasa wao ndio watu tutashindana na wao? Na nyinyi msijali, wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Ama kwani hamjui? Hata wakikuja hapa, mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya maji hawana mpango, mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema one term, Kasongo, sijui nini. They have no plan. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Maralal, mimi nataka niwaulize, mkipima hiyo watu wako na ajenda kweli? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ati ile akili mkubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares.
Your Excellency, mimi nataka tu niambie watu ya Samburu, watu ya Samburu muko na muko area, mumesikia rais amekuwa hapa siku mbili. Jana tumefungua projects ya soko, leo hii ameanzisha barabara ya lami kuhakikisha ya kwamba huko constituency ya West, North na pia hapa ya East imeungana na lami. Hiyo tumeiona. Nasikia pia University ya Laikipia inakuja kuanzishwa hapo. Hiyo tumewahi kuona. Nasikia ile maji kubwa ambayo iko pale sasa itakuja hii town. Tumewaipata. Sasa mimi niko na swali moja, na tafadhali mnisaidie. Kuna wale marafiki wetu watakuja kutoka Nairobi, wakuja wasimama hapa waseme hati wanataka kura ya Ruto. Mtapea hawa? Si hawa ni wakora? Hawana mpango, hawana kasi, wako tu na ukabila. Tutakubali kweli ukabila hapa?
Ona leo maendeleo ya Samburu mpaka nimewasikilia wivu. Barabara za lami, shule ya college ya medicine inaitwa KMTC, maji inakuja, affordable housing. Hiyo ndio wimbo ya Kenya. Nataka kuambia hata nyinyi hamjaachwa. Sasa vile ilivyo huko dunia inasonga, lakini nimeona tayari nyinyi mko kwa rada. Kenya inasemaje? Kenya inasemaje? Kenya inasemaje? Kejite Enkop. Two term. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio sauti ya Kajiado, hiyo ndio sauti ya taifa. Asante sana.
Kwa wingi kumkaribisha rais hapa Samburu West. Tunapenda wageni na tunakushukuru sana Your Excellency kwa ile kazi ambayo umefanya. Jana tumekuwa na yeye hapa kanisani, hapa ACK, ametufanyia kazi ya muhimu sana. Na rais jana amesema kanisa na masomo ndio itasongesha Samburu mbele. Ni ukweli ama ni uongo? Na kwa sababu mambo ya masomo, he's walking the talk. Jana tumekuwa kule, tumefanya mambo ya TVET ya East, watajengewa hostels. Hapa Sirata ametumalizia na hostels ziko. Hivyo vile vile kule Samburu North. Huyo ni mtu anapenda masomo ama apendi? Munajua Laikipia University ilifunga hapa Samburu. Mtu ambaye anatufungulia university tena hapa Samburu anatupenda ama hatupendi? Mambo ya lami. Nyinyi mlikuwa mnaamini kweli tutawekewa lami mpaka Wamba? Mlikuwa mnaamini lami itaenda mpaka Baragoi? Mpaka Losuk? Hapa kwa tauni yetu?
Huyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na mnajuanga mimi kama MP wenu ninasemanga kazi baadaye ifanye nini? Kazi baadaye ifanye nini? Na najua ya rais itaongea wakati itafika. Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema tushikilie mambo ya maendeleo kwa sasa, tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe wakati wa siasa ili kazi iweze kufanya nini?
Hao wananchi wana akili timamu. Hao wananchi akili yao ni timamu. Vile unaona mambo imekatika, imeisha, ama sivyo? Si imeisha. Nikisema harambee, munasema tutam. Harambee, harambee. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Engineer Maison na ninaitwa Mama Original. Kwa hivyo ukisikia hapa Mama Original ni Maison. Maison ako na nyinyi. Mheshimiwa Rais, nakwambia hawa wananchi unaona tuko nawa, usiwe na wasiwasi.
Nashukuru rais kwa sababu every time nimemuomba chochote amenisikiliza. Hata hivyo akijua sisi tulikuwa opposition, si ndivyo? Wakati baba yetu alienda kwa baba mkubwa, ikabidi alisema tuingie broad base, si ndivyo? Na sisi tunajua Samburu ni stronghold ya nini? ODM. Lakini ODM sasa iko kazi na nani? Na rais wetu mtenda kazi. Kwa hivyo mnakumbuka ile siku nimelilia tupee barabara ya Maralal Baragoi, alitupea, si ndio? Tena leo nimemwomba maji ya milimani na ametupea, si ndivyo? Amepea vijana ajira through Nyota, sivyo? Na amepea vijana ajira kupitia affordable housing. Ama hamna habari? Amesema hizo nyumba zitajengwa na vijana, na mnajua mimi ni oversight, sivyo?
Haya, Maralal nikisema kwanza harambee, tukaribishe rais, tuseme two term. Harambee! Harambee! Ruto, Ruto. Your Excellency, karibu Samburu. Yetu ni salamu, tumesema two term kwa sababu ya maji, ya barabara, ya hospitali, ya KMTC, ya maji, Your Excellency, na university. Hiyo 300 million tunashukuru sana. Na tunasema two term kwa sababu ya hiyo.
Na kweli tangu jana siku mzima, leo siku mzima tumeshuhudia ukikuja hapa na matunda ya maendeleo. Barabara zetu zote zitaunganishwa kaunti mzima kwa lami. Tumeona affordable housing, tumeona pesa ya stima Your Excellency umetoa, soko zetu wakina mama wafanye biashara, na KMTC tumeona umeongeza pesa. Sisi katika kamati ya afya, kwa sababu naketi katika kamati hiyo, tumeongeza Your Excellency, tumejaribu mahali imefika, na leo tunashukuru kwa sababu ile tumebakisha wewe umeweza kujasia leo. Tumeona pia maji, Your Excellency, na serikali yako imetusaidia sana. Project ya agriculture ambaye through iko na program ambaye inaitwa Brefon imefanya boreholes nyingi, imefanya water pans. So maendeleo ambayo umeleta hii county, Your Excellency, ni uncountable. Na hiyo ndio sababu sisi kama viongozi tuliamua hata wakati hiyo uliopita kuwa pamoja na wewe. Hatukubahatisha, tulilenga goli na tuko hapa kwa hapa na wewe, tutaendelea mbele ili tuweze kuletea watu wetu maendeleo.